Robarty Mwaikwila. Karibu usikilize ujumbe huu katika jina la Yesu, amen.
Baba zetu wa imani walipiga kelele, sio usiku sio mchana, wakasema liko lango moja wazi. Na sina maana kwa maana ya kwamba ya wapagani tu, bali naongea hata kwa wanaojiita Wakristo ambao wapo kwenye mateso. Maana hilo lango tukipita tutatoa mizigo, hatutabaki na magonjwa tulionayo, hautabaki na huzuni. Ni kweli ni askofu, lakini hiyo huzuni inaonyesha bado hujapita hilo lango. Bado ni kweli una watu wengi, lakini hiyo taabu ulionayo inaonyesha bado hujapita hilo lango. Sio mahali pa kuongea.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Wote, lango, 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 njooni wote, haleluya. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Iliyotulemea sana. Lango, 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 haleluya, la mbinguni ni wazi. Haleluya.
Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
Twende lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Rika zote, lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tajiri masikini, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Una sababu twende, lango, anawataka wote wenye pesa wasio nazo, twende wewe. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana majonzi tena. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye